Hii ni listi ya mastaa kike ambao wamependeza siku leo, na hapa bila kuambiwa hii ni aina gani ya mavazi, wewe mwenyewe tu unaweza kuona kwamba huyu mtu amependeza na amewaka kinoma noma, sio mwingine ni Zuchu. Zuchu ana vitu vingi sana ambavyo vinambeba kwenye fashion na kila kitu. Najua kitu cha kwanza kabisa, Zuchu ana mwili mdogo, hajaamua kwenda kufanya surgery kama wengine ambao wanaendaga kufanya. Najua wale kuna nguo ambazo waga zinawakaa, nguo nyingi waga haziwapendezi. Zuchu ana kamwili fulani hivi kadogo, ni adimu sana mili kama hii kuipata kwenye industry. Ni kitu ambacho kinambeba na ndio maana yuko free kuvaa aina yote ya nguo na inamtoa. Hapa alikuwa kwenye mtoko fulani hivi wa shughuli maalum, shughuli za kiserikali. And I think hapa alikuwa yupo Zanzibar kufanya show za kampeni. Unafahamu sasa hivi mambo ya kampeni yanaendelea. Sasa hili ndio lilikuwa ni vazi ambalo alilichagua. By the way, nimependa kuanzia high heels style ambayo ameishonesha hapo. Mimi sio mtu wa kufuatilia sana ni aina gani ya mavazi yanaitwa, lakini hili vazi naweza nikaliita vazi la siku, au sio? Kutokana na muonekano namna ambavyo muonekana hapo, ni muonekano ambao umemfurahisha kila mmoja kutokana na namna ambavyo amevaa. Amependeza by the way, ukiangalia kuanzia wigi, hiyo glass, miwani ambayo imevaliwa, eleni, ni style fulani hivi za kitofauti. Unajua, kwanza kitu ambacho nimekipenda kutoka kwake kwenye hili vazi, ameendana na aina ya tukio. Wapo wasanii ambao waga wanapata hizi show muhimu kama hizi, lakini unavaa fashion za kitofauti, hasa ukizingatia zinakuwa ni fashion ambazo haziendani na mazingira. Lakini Zuchu aliendana na mazingira. Unaweza kuona namna ambavyo hiyo style imemkaa, ni kafupi fulani hivi kadogo kadogo. Kwa hiyo hii suti ilikuwa imemtoa kinoma noma, afu hiyo high heels imenyooka kinoma noma, nayo imempendeza. Afu kitu ambacho anasema pia unatakiwa ujue kucheza na high heels, so alizivaa na amecheza nazo vizuri kabisa. Hapa ilikuwa Zanzibar, mazingira yanaonekana kabisa, na hili ni vazi ambalo tunasema Zuchu amestahili kuingia kwenye hii listi kwa sababu hili vazi limemtoa na limemuonyesha kistaili ya aina yake na limemkaa fresh kabisa, sio? Nadhani tutakuwa na maongezi mengi kwa Zuchu, lakini wanafuata wengine, acha tuwape nafasi, sio? Mwingine ambaye amependeza kwa wiki hii, ambaye amevutia kinoma noma na nikasema kwenye listi hii lazima aingie, ni mke wa Pasta Tony Kapola. Nadhani mnamfahamu mama yetu, dada yetu ambaye waga anatushauri kwenye vitu vingi, waga anaongea vitu vingi sana, au sio? Tumezoea kumuona kwenye style ya low cut, hatumuonagi kwenye mawigi kwa asilimia kubwa. Waga anakuaga hivi, hii ndio style yake ambayo waga anaiweka kwa asilimia kubwa. Ukimkuta kanisani, labda kwenye matukio tofauti tofauti, kwenye speech zake za aina tofauti tofauti, tunakuwa tunamuona kwenye hii mionekano. Waga ananyoa tu kawaida, na sidhani kama hata black waga anawekaga, lakini black anaweka, lazima aweke kwa sababu lazima nywele zionekane kwenye quality nzuri. Waga anapenda sana kuvaa suti, lakini leo tumemuona kwenye fashion ya wigi kama ambavyo unaliona hapo, wigi amelivaa, lakini anaonekana mtu ambaye anapenda sana low cut, kwa sababu hata ili wigi ambalo amelivaa sio yale mawigi makubwa, ni wigi la low cut. Unaweza kuona namna ambavyo anaonekana hapo, mke wa mtumishi ambaye ameingia kwenye fashion, sio mbaya, mtumishi naye akiwa anapendeza na anaizingatia fashion kama ambavyo unaona hapo. Lakini pia nadhani amekuwa akiweka style za nywele tofauti tofauti. Huyu sidhani kama ilikuwa ni picha hivi karibuni, kwa sababu hizi nywele zinaonekana zilikuwa ni za muda mrefu. Hapa unaweza kuona namna ambavyo alivaa, namna ambavyo alipendeza. Anavaa sana suti, ndio style zake ambazo anazipenda, lakini hapa alikuwa kwenye gauni na hii style ya wig ambayo nimekuonyesha hapo iliyomfurahisha kila mtu. Hata ukienda kwenye sehemu comment utaona watu namna ambavyo wanamsifia alivyopendeza. Huyu alimwambia safi mdogo wangu, natural, achia misitu, yani kwamba zile style zake za low cut aziache hiyo misitu, ajipendeze pendezeshe muda mwingine kwenye mitoko kama hii, au sio? Ukiachana na mke wa Pastor Tony Kapola, mwingine ambaye amependeza this week ni Fahyvanny. Kwa Fahyvanny, unajua maelezo hayatakiwi kuwa mengi sana, lakini lazima tuangalie. Alikuwa kwenye hili vazi, I don't know linaitwa vipi, lakini ni vazi zuri sana. Afu limekaa kiboss lady, yani alijakaa kikawaida, unaweza ukawa unaonekana vizuri zaidi ukiwa kwenye gari na hili vazi limekaa kinamna yake, lakini nadhani kwa huu muonekano wa vazi unawafaa sana watu wenye miili mikubwa, wale madam fulani hivi, au sio? Fahyvanny lilimpendeza, lakini tunaweza tukasema Alikuwa amewaka kwa aina yake, lakini Fei ni mfupi sana, ila lilimpendeza. By the way, lilimuonyesha vizuri. Napenda hiyo style, rangi ambazo alizichagua kwenye huo muonekano wa mavazi ni mavazi mazuri sana, na kama utakuwa umefuatilia haya mavazi huwaga yanavaliwa na wale maboss lady wakiwa na gari zao nini, afu kuna hiyo fashion ambayo amepiga na kikoba hicho kidogo, kipochi hicho kidogo, naweza nikasema ni kali sana. Amepigilia na wigi lake na ambavyo linaonekana hapo ni fashion ambayo unaweza ukaivaa sehemu yoyote, lakini kazini sidhani kama unaweza kwenda nayo kwa sababu ipo kwa namna ambavyo imekaa, unaweza ukavaa ukienda zako beach, labda ukiwa katika mikutano na wanawake wenzako, unaweza ukavaa fashion kama hii. Ni kali sana ambayo inamkaa na inampendeza kila mmoja kwa namna ambavyo inaonekana hapo. So Fahyvanny alivaa na alionekana kwenye style aina yake, alipendeza, tumpe maua yake. Tumpe maua yake, anastahili, au sio? Mwingine ambaye amewaka siku leo ni anaitwa mtangazaji huyu, of course ni miongoni mwa warembo ambao wanapendeza sana, yaani wanavutia by the way. Anaitwa Alisa Kela, ni mtangazaji wa TV, lakini pia ni maarufu huku anaonekana kwenye mitandao ya kijamii. Alikuwa katika mtoko wa aina yake, alipendeza kinoma noma kama ambavyo unamuona hapa. Alikuwa kwenye fashion ya kipensi, afu ukiangalia yeye ni Black Beauty, alijiamini na kilikuwa kimemtoa kinoma noma. So unaweza kusema kwamba ni miongoni mwa mastaa kike ambao wanaingia kwenye hii list na wanastahili kabisa kuwa hapa kwa sababu waliwaka na walipendeza, walikuwa katika mtoko mzuri kabisa. Mwingine ambaye amewaka ni Kajala. Kajala bwana, this time amekuja na mtoko wa aina yake. Hili lilikuwa ni koti la suti lile refu, hili unaweza ukalivaa ukalifunga hivi hivi, yani bila kuvaa kitu chochote chini kwa sababu ni refu, linafika mpaka chini, lakini unaweza ukaliachia kama ambavyo Kajala ameliachia hapa. Lakini hii fashion ambayo amepiga hapa, hii nguo ya chini ni kama inaonyesha fulani hivi kwa ndani, afu kuna namna inaonekana style fulani hivi ni kali sana. Yani hii style ni moto, sijui ni stylish gani ambaye alimshauri avae hivi kwa sababu imeendana na body yake, imempendeza kinoma noma. Unaweza kuona namna ambavyo alikuwa anaonekana hapo. Hii photoshoot imekaa kinoma noma. Nadhani itakuwa ni trending mpya kama ambavyo Zuchu amevaa. Nadhani pia wengine wataanza kuvaa style hii ya nguo au ili hii ya vazi, kwa sababu inaonekana ki fashion zaidi. Kuna namna inaonekana na unapendeza ukiwa katika aina yoyote ya tukio. So Kajala kaingia, tumemwangalia kwenye hii list. Mwingine ambaye tumemuona na anastahili ni Lulu Diva ambaye alikuwa kwenye kampeni na yeye alikuwa amepigilia suti za kijani na hicho kikofia. Unaweza kuona namna ambavyo suti ilikuwa imempendeza, imemkaa na urefu wake ni kitu ambacho kinamsaidia awe anapendeza zaidi kwenye hizi fashion. Ukiachana na Lulu Diva, mwingine ambaye tunaenda kumaliza naye kwenye hii list ni Zailisa. By the way, alikuwa amevalia dera fulani hivi kali, nadhani zinafanana kama zile nguo ambazo alikuwa anaziuza Fahyvanny nilizokuonyesha. So hii pia ipo katika muonekano huo. Alikuwa kwenye show hapo na Alikiba. Watu wanasema kwamba amependezana sana na Alikiba, ni kama waanzishe mahusiano hivi kwa namna ambavyo anaonekana, wote warefu na muonekano, au sio? So pia amependeza na ameingia kwenye list. Tumemtazama siku ya leo. Unaweza kuniandikia ni yupi ambaye amekuvutia zaidi kwenye list hii ya fashion ya mastaa kike ambao wamewaka this week.